Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kiduku yeye anatarajia kupanda ulingoni Julai 29 mwaka 2023, pambano ambalo litapigwa pale jijini Mwanza kuwania ubingwa wa WBF raundi 12, na kwenye pambano hili atakuwa na kibarua kigumu cha kumkabili bondia Jose de Jesus, bondia huyu raia kutoka nchini Mexico. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kiduku aliweza kuweka video fupi akionekana anafanya mazoezi ya kulivuta gari huku akipandisha mlima kuelekea katika milima ya Uluguru pale Morogoro. Caption ambayo alisindikizia hiyo video fupi akilivuta gari aliandika anasema, Mako dinda mako stamina, bendera chuma mlingoti chuma, show show, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Alafu akaongeza akasema, good song yatapita ni wimbo mzuri ambao inatupa moyo vijana kwenye kupambana. Akamtagi pale Diamond Platnumz, na amemtagi kwa sababu wimbo huo ni kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Yeye kwenye hiyo video ambayo alikuwa anarekodi akipanda mlima huku akilivuta gari, ameutumia wimbo huo kama background. Sasa baada ya kuweka hiyo video akionyesha anafanya mazoezi kupitia ukurasa wa Instagram wa Kijiwe cha Ndondi, wao ndio wakawa wameweza kuthibitisha taarifa hii ya kuwepo kwa pambano hili, na wakaandika kwamba tizi la mwamba Twaha Kiduku akijiandaa na pambano lake la Julai 29 dhidi ya Joseph De Jesus jijini Mwanza kuwania ubingwa wa WBF raundi 12, na wakawa wameacha kibwagizo cha kuwauliza wadau kwamba hapo vipi? Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo anatarajia kuzitwanga na bondia huyo kutoka pale nchini Mexico. Sasa rekodi za huyu mpinzani wa Twaha Kiduku, rekodi za De Jesus Macias, yeye ni moja kati ya mabondia ambao wanashika nafasi ya 5 pale nchini Mexico kati ya mabondia 118 kwenye division ya Super Middle. Kidunia anashika nafasi ya 58 kati ya mabondia 1443. Mpaka hivi sasa amepanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 44, ameweza kushinda mapambano 28, amepoteza 12 na kutoa sare mapambano 4. Rekodi zinaonyesha yeye ni mzaliwa wa pale pale Mexico katika jiji la Guadalajara, Jalisco, Mexico. Kwa hiyo kuelekea kwenye pambano hili dhidi ya Kiduku, yeye anaonekana ni mtu ambaye mwaka huu 2023 tayari ameshapata pambano ambalo amecheza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Eric Bazian, pambano ambalo rekodi inaonyesha kwamba amepoteza kwa ushindi wa point. Wakati huo mwaka 2022 pia aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni katika pambano moja ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Pavel Siliajin, pambano ambalo pia aliweza kupoteza kwa point. Kutoka mwaka 2021, kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023 ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matano. Kati ya hayo ambayo amepanda ulingoni amepoteza matatu, ameshinda moja kwa ushindi wa technical knockout ilikuwa mwaka 2022, na ametoa sare pambano moja. Kwenye historia yake masumbwi hasasa ngumi za kulipwa inaonyesha alianza mwaka 2011, ambako mwaka 2011 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matano. Kati ya hayo matano alipoteza mawili na kushinda mapambano matatu. Mawili alishinda kwa point na moja aliweza kushinda kwa KO. Na mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana umri wa miaka 31. Mtaalamu Jose de Jesus yeye anapiga style ya Orthodox. Sasa wakati huo Kasim Kiduku yeye akiwa anaingia kwenye pambano hili Julai 29 dhidi ya bondia huyu kutoka pale nchini Mexico katika jiji la Mwanza, jiji la mawe mengi, jiji la Sato hili. Yeye anaingia kwenye rekodi akiwa na kumbukumbu ya kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya bondia Iago Kizria, na anapanda ulingoni akiwa na rekodi ya kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023 kabla ya kwenda kukutana na Mexico huyu akiwa na jumla ya mapambano 9 ambayo anaweza kupanda ulingoni. Kati ya hayo 9 ameshinda 7 na kupoteza mawili pekee, na hayo 7 yote aliweza kushinda kwa ushindi wa point, na haya mengine mawili ambayo alipoteza toka mwaka 2020, nayo alipoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo Twaha Kasim Kiduku anaingia huku ikimbeba rekodi ya kushinda mapambano 22, kupoteza 8 na kutoa sare pambano moja. Wakati huo nchini Tanzania akiwa anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 28 kwenye super middle, lakini kidunia akiwa anashika nafasi ya 78 kati ya mabondia 1443. Kwa upande wake Kiduku, yeye ngumi za kulipwa alianza mwaka 2013 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pekee, na hili pambano alikutana ulingoni dhidi ya bondia Daniel Kishoja, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Baada ya hapo mwaka 2014 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili na yote hayo alishinda. Pambano la kwanza alikipiga mwezi wa 11 dhidi ya Juma Hassan, pambano ambalo alishinda kwa technical knockout, na pambano la pili alikichapa dhidi ya bondia Musa Chitepete, pambano ambalo aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Kwa hiyo hiyo fight ipo na pambano litapigwa pale jijini Mwanza kuwania ubingwa wa WBF, na raundi ambazo zitapigwa ni raundi 12. Kibarua hicho atakutana na Mexico Jose de Jesus. Je, kuelekea kwenye hili pambano Twaha Kiduku dhidi ya huyu Mexico na hizi rekodi ambazo nimekusogezea hapa, unadhani atatoboa? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.